Kulia, kushoto, kulia, huku kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Asante kwa wilaya, unaupiga mwingi sana. Kabla sijaleta wasanii
Umejipatia danga, nimekupa hela ya kupanga, na usiogope mwanga, maana hilo danga ni mganga. Umenunuliwa gari, imelipwa mpaka ada. Sikununua tofali, nikajenga nyumba kibada. Basi umepanda daladala, konda amekusahau, eti kwako kuna panya, mpangishe bonge la nyao.
Bwana, ni kwa mara ya kwanza mapokezi ya Alikiba, Baba Levo na Mwijaku Kigoma yamekuwa ni hatari sana sana sana. Clip ambazo nimetoka kukuonyesha ni clip ambazo zilikuwa zikimuonyesha official Baba Levo akiwa ana perform na watu wa Kigoma Kasulu, lakini pia Mwijaku ni moja kati ya mtu ambaye ametoa burudani ya maana kabisa hapo Kasulu Kigoma baada ya kumpandisha Alikiba. Imekuwa ni wakati ambao watu wanaona inakuwaje, kwa sababu tumezoea kumuona Baba Levo mara nyingi akiwa anafanya vitu ambavyo vinahusu Wasafi, lakini design kama leo tunakuja kumuona Baba Levo akiwa kwenye jukwaa moja yeye pamoja na Mwijaku, na hii ni kubwa zaidi kwa sababu hawa wote ni watu wa Kigoma. Tukumbuke kwamba hii ni show ambayo inahusu sana wasanii ambao wanatokea Kigoma, kwa sababu wameenda kuchangia sehemu ile ambao wametoka, wameenda kurudisha shukrani sehemu ile ambao wao wametoka kwenye asili yao kabisa. Kama tunamuona Baba Levo Official B, Baba Levo fundi majumba akiwa ameongozana na Alikiba King Kiba, lakini pia mwingine ni Mwijaku ambaye mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria hapo. Moja kati ya kitu ambacho mimi niseme kilikuwa ni surprise sana ni kumuona Mwijaku akiwa anakiamsha kinoma noma hapo Kasulu. Mwijaku bwana amefanya surprise kubwa sana, na mimi sikuzania kama pengine watu wa Kasulu wanamtambua kiasi hicho Mwijaku, lakini vibe lake Mwijaku watu wengi wameliona vile ambavyo amekiamsha. Lakini kama kawaida ya Mwijaku ni kwamba maneno kwake ni kitu cha kawaida. Posti zake zimekuwa za kuonyesha kama kuna mtu anampiga madongo hivi. Baada tu ya kutoa Kigoma, Mwijaku alikuwa na posti vitu ambavyo vikaonekana kama kuna mtu fulani anamtia dongo. Na kumbuka posti yake moja ambayo aliposti siku ya jana kabla ya tukio zima ambalo limefanyika leo, andika kwamba akisema hivi: tuko ndani ya utawala wetu sisi, afu akaika Kigoma, yani ndani ya utawala wa watoto wa Kigoma. Kumbuke kwamba alikuwa na Alikiba, lakini kumbuke pia Baba Levo naye yupo huko. Akaendelea kwa kusema kwamba jifunzeni kujua mamlaka. DC niko ndani ya mamlaka na mfalme Alikiba. Hiyo ni maneno ambayo Mwijaku alieleza baada ya kufika Kigoma, kuingia Kasulu, lakini pia alikuja akaposti post nyingine akasema hivi: msikilize kipenzi cha Watanzania Mwijaku. Yaani kuna maneno alikuwa ameongea akasema kwamba asikilizwe yeye kipenzi cha Tanzania. Bwana mimi nawaachia nyewe bwana kwamba kweli Mwijaku ni kipenzi cha Tanzania ama vipi? Lakini kuna posti nyingine inaonekana Mwijaku amempeleka Alikiba nyumbani kwao Kigoma Kazuramimba. Huko kijijini Kazuramimba bwana Mwijaku kaenda kufanya nini tena na Alikiba? Ameenda kufanya nini bwana? Aliandika akisema hivi: hatimaye mfalme amekanyaga nyumbani kwa kina DC Kazuramimba. Ameweka hashtag hapo. Alafu akaendelea kwa kusema hivi: waambieni Mombasa Huku kuna mawese tu, tukirudi huku tunahakikishia ndoa zetu zinakuwa mpya. Kazula mimba. Yani kwa kitu ambacho nimemuelewa Mwijaku hapa ni kwamba vuguvugu la kutokuwa sawa baina ya Alikiba na mke wake Amina. Bi Amina kama inavyosemekana wiki iliyopita alienda kwenye mahakama bwana ya dini ya Kiislamu, mahakama ya kadhi, akiomba taraka aachanishwe na Alikiba kwa sababu kama matunzo hivi King Kiba hatoi, yani matunzo yamekuwa madogo sana. Sasa Mwijaku anakuambia kwamba amempeleka Alikiba Kazura mimba Kigoma kwa wataalamu, amempitisha kidogo kwa wataalamu wazee wa kazi. Maneno ya Mwijaku huyo, anakuambia kwamba wakirudi mjini Dar es Salaam, ndoa zitakuwa mpya, yani hakuna kuachanishwa, bali ni watu watarudiana. Lakini kabla hiyo pia aliposti nyingine na title zake ni zile zile Mwijaku, kama kuna mtu anamlenga hivi dongo fulani. Hapa ni Kasulu Kigoma. Mapokezi haya hayaghatibu Sentena Santano, bali ni upendo wao kwetu. Alafu akaendelea akisema kwamba alafu anatokea mpumbavu kashiba maharage yake, anakuja kumfanisha Mfalme King na takataka kama Mwambino. Nyoko zenu. Nitazaa na nyinyi walahi. Hayo ni maneno ya Mwijaku. Sasa Mwambino ni nani ambaye Mwijaku anaeleza? Lakini tunajua kwamba Mwambino mara nyingi sana huwa anamposti sana sana, anaita hashtag kwa Platinum Diamond, Platinum Simba Dangote. Hilo ni tukio zima ambalo linaendelea Kigoma Kasulu, kama nilivyokuambia kwamba mmoja kati ya mtu ambaye ameongozana na Alikiba na Mwijaku ni Baba Levo. Baba Levo tumezoea mara nyingi anafanya vitu ambavyo vinahusu Wasafi, lakini tukumbuke kwamba hichi kitu ambacho kimewapeleka huku ni kwamba kuna tukio zito ambalo wanaenda kulifanya kule. Wamelifanya Alikiba, Baba Levo na Mwijaku, tukio zito kabisa la kutoa shukran, kutoa misaada kwa watu wa nyumbani kwao Kigoma, na ndio maana hii imekuwa ni kitu official kidogo, kwa sababu Alikiba hii kitu inaitwa Mwamitale Marathon. Ilikuwa kidogo ni mbio hizi, lakini ilikuwa ni mbio ambazo zinachangia kwa jamii, kuchangia kuweka sakafu kwenye shule, lakini pia madawati kwenye shule. Kwa hiyo ni kitu ambacho Alikiba amekuja nacho, lakini akaona nini? Siwezi kwenda peke yangu bwana, ngoja nimvute. Lina ni mtu ambaye yupo, lakini akamvuta Mwijaku yupo, lakini cha kushangaza zaidi ni Baba Levo. Kitu kizito ni kwamba ni hivyo issue ambayo inaendelea huko online. Sasa acha comment yako hapo tuweze kwenda sawa, mradi upate update zetu zaidi, bonyeza pia alama subscribe utishe zaidi. Enjoy tukio zima hapo na kuwekea.
Kulia, kushoto, kulia, huku kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Asante kwa wilaya. Unaupiga mengi sana. Kabla sijaleta wasanii.